Wanasema nyota huangaza mbinguni, lakini hii ilitupwa sokoni.
Nilizaliwa na ndoto moyoni,
Mtoto mdogo mwenye ngozi ya kahawia akiwa amelala kando ya maganda ya ndizi, machozi yake yakichora vumbi la mchanga.
lakini miguu yangu haikufuata safari. Watu walinicheka wakasema siwezi, lakini sauti yangu ni zawadi ya Mungu.
Hakujua kuwa dunia ingekuja kumsikia.
Nililia usiku nikajiuliza, je, ndoto zangu zitawahi kung'aa?
Hii ni hadithi ya Floriana. Songa nami. Hadithi yetu inaanza katika jua kali la mchana katika jiji la Dar es Salaam. Soko la Mabibo liliwaka kwa pilikapilika. Kelele za wauzaji wa matunda, mishkaki na viungo zilichanganya na milio ya daladala, honi na vikumbo vya watu waliokimbizana kwa muda. Harufu ya samaki wakikaangwa, jasho la wafanyabiashara na moshi wa magari vilitengeneza mandhari ya maisha ya kila siku ya jiji. Na hapo pembeni, miongoni mwa maganda ya ndizi yaliyotapakaa chini na vifuu vya nazi vilivyotupwa ovyo, kivuli kidogo kilijificha nyuma ya kibanda. Mtoto mchanga alikuwa amelazwa ardhini, akitetemeka akiwa peke yake. Machozi yake yalitiririka, yakichanganyika na vumbi lililokuwa limewaka kwa joto la mchana. Usoni mwake mavumbi yaliunda mistari ya huzuni, kana kwamba dunia yenyewe ilikuwa imeomboleza uwepo wake. Mtoto huyo hakuwa na jina, hakuwa na sauti na hakuwa na mtu wa kumkumbatia. Mpaka alipokuja mzee mmoja, mpiga gitaa wa mtaani aliyefahamika kama Mzee Swedi. Mzee huyo hakuwa na mengi. Gitaa lake lilikuwa limechakaa, lililofungwa kwa plastiki na kamba ya viatu. Alikuwa anaimba kwa sarafu za huruma, lakini moyo wake ulikuwa tajiri kwa wema. Alipomwona mtoto huyo hakupita. Alichuchumaa, akamnyanyua kwa mikono ya upendo, akamfuta kwa uso wa kitambaa chake na akamwita kwa jina Floriana. Akamlea, akamwimbia nyimbo badala ya hadithi. Muziki ukawa lugha yao ya mawasiliano. Na katika kila noti ya gitaa, Floriana alijifunza kuipenda dunia, hata kama dunia haikumwonyesha upendo. Miaka ikapita, Floriana akakua, lakini mazingira hayakubadilika. Alikuwa tofauti, miguu yake haikutembea. Kitimwendo kikawa mwenzi wake kila siku. Jamii haikumwonea huruma. Walimkebehi wakisema, msichana aliyekaa katika kitimwendo hawezi kuwa nyota. Lakini Floriana hakujali. Aliimba mitaani, pembezoni mwa masoko na chini ya vivuli vya majengo mbalimbali ya jiji. Sauti yake ilikuwa na maumivu, lakini ndani yake kulikuwa na uzuri wa ajabu. Sauti iliyoweza kugusa moyo wa mtu uliovunjika kabisa. Siku moja, kijana mmoja alipita, akapigwa na butwaa kwa sauti ya Floriana. Ikabidi aionyeshe dunia kwa simu yake. Akarekodi video fupi, lakini video hiyo ilisambaa kama moto wa nyika kupitia ukurasa wake wa kijamii wa TikTok. Na hapo sasa ndipo dunia ilianza kusikiliza. Waandaaji wa muziki pamoja na majukwaa mbalimbali yalianza kumsaka binti huyo. Hatimaye majukwaa yakafunguka, tuzo zikaja, Floriana akawa na sauti iliyosikika.
Nilizaliwa na ndoto moyoni, lakini miguu yangu haikufuata safari.
Sasa alikuwa anaimba mbele ya marais, watu mashuhuri na mabalozi wa kimataifa.
Watu walinicheka wakasema siwezi, lakini sauti yangu ni zawadi ya Mungu.
Lakini hata jukwaa kubwa halikuweza kuziba pengo la ndani ya moyo wake.
Nililia usiku nikajiuliza, je, ndoto zangu zitawahi kung'aa? Lakini moyoni nasikia sauti inani
Siku moja kwenye tamasha kubwa jijini Arusha, baada ya burudani iliyowaacha watu wakilia kwa hisia, mwanamke mmoja wa makamo alimfuata Floriana nyuma ya jukwaa. Ngozi yake ilikuwa ya kahawia laini, macho yake yakiwa na uzito wa siri ya muda mrefu. Alimtazama Floriana kwa namna ya kipekee, si kwa macho tu, bali kwa moyo. Floriana alihisi kitu kisichoelezeka ndani yake, kitu cha ajabu, kama sauti ndani ikimwambia, nimemwona mwanamke huyu mahali, lakini wapi? Mwanamke huyu alimsogelea Floriana kwa hofu, akamshika mabega, kisha akapiga magoti. Kilio kikaanza kutoka kwa nguvu. Samahani, alijikakamua na kusema, najua huwezi kuelewa, lakini nisamehe. Floriana alimtazama kwa mshangao. Wewe ni nani? Kwa nini unaomba msamaha? Yule mwanamke alitoa karatasi ya jarida lililokuwa na picha na wasifu wa Floriana. Aliambatanisha na picha kadhaa, picha za zamani zenye alama ya muda, picha za utotoni. Ilikuwa ni Floriana akiwa mchanga, akiwa mkononi mwa binti mdogo. Mimi ni mama yako, naitwa Eunice, alisema kwa kigugumizi. Floriana alishikwa na butwaa, machozi yakaanza kumtiririka mashavuni. Alishindwa kusema, alishindwa kulia kwa nguvu. Ukimya ukatanda kati yao, ukimya mzito wa miaka mingi na pengo lisiloelezeka. Baada ya dakika kadhaa, alizungumza kwa sauti iliyovunjika. Natamani nikuite mama, lakini natamani kujua kwa nini. Kwa nini ulinitupa na kwa nini unakuja leo baada ya mimi kuwa maarufu? Eunice alishusha pumzi, akajifuta machozi kwa viganja vyake, kisha akaanza kusimulia. Miaka mingi nyuma, akiwa binti wa familia duni, aliingia katika uhusiano na mume wa mtu, uhusiano uliomwachia ujauzito. Mwanaume huyo alimkana, hakutaka kusikia habari ya mtoto, akatengwa, akafukuzwa nyumbani, akalea mtoto na mimba kwa mateso. Na baada ya kujifungua, madaktari walimwambia mtoto huyo hataweza kuja kutembea. Aliishiwa nguvu, maisha yakawa magumu zaidi, na katika kutokujua afanye nini, siku moja alichukua hatua isiyosahaulika. Alimtelekeza mtoto wake sokoni. Baada ya hapo, alisoma, akapata kazi, akaolewa, lakini hakuweza kupata mtoto tena. Ndoto zake zilitimia kwa nje, lakini ndani moyo wake ulikuwa na pengo. Kila usingizi ulimletea machozi. Alimsaka mtoto huyo kwa maombi mpaka alipoona jina lake kwenye vyombo vya habari na hadithi yake iliyosambaa. Moyo wake ulimjibu kuwa ni yeye. Tafadhali, aliomba Eunice, tafuta mahala pa kunisamehe. Sitaki chochote kutoka kwako, nataka tu amani. Floriana alinyamaza, akavuta pumzi, akayafuta machozi, kisha akamtazama Eunice. Nimekusamehe, alisema kwa sauti ya utulivu. Sikustahili haya yote yaliyonikuta, lakini Mungu aliniinua. Angalia nilipo leo.
Lakini moyoni nasikia sauti inaniambia usikate tamaa.
Eunice alilia kwa sauti, akamkumbatia bintiye. Walibaki wamekumbatiana.
Nitaimba milele kwa sauti ya moyo, machozi yakinitiririka bado nitasimama.
Na tangu siku hiyo Floriana aliendelea na maisha yake. Baadaye alihamia ughaibuni akiwa mwalimu wa muziki,
Nitaimba milele hata dunia inipinge, kwa muziki wangu nitayashinda yote.
kwa sababu alielewa kwamba maumivu yanaweza kuwa mbegu ya miujiza ikiwa tu moyo umejifunza kusamehe.
Njia ni ngumu, mawe ni mengi, lakini naimba, sitarudi nyuma.
Unajua, wakati mwingine ndoto huwa hazitembei kwa miguu,
Wengine hawajui uchungu ninaobeba, lakini mimi zangu zinanipa nguvu.
bali zinaimba mioyoni mwetu. Kamwe tusiache ndoto zetu zipotee.
Nilizaliwa na ndoto moyoni, lakini miguu yangu haikufuata safari. Watu walinicheka wakasema siwezi, Lakini sauti yangu ni zawadi ya Mungu. Nililia usiku nikajiuliza, je, ndoto zangu zitawahi kung'aa? Lakini moyoni nasikia sauti inaniambia usikate tamaa. Nitaimba milele kwa sauti ya moyo, machozi yakinitiririka, bado nitasimama, nitaimba milele hata dunia inipinge. Kwa muziki wangu nitayashinda yote. Njia ni ngumu, mawe ni mengi, lakini naimba, sitarudi nyuma. Wengine hawajui uchungu ninaobeba, lakini nyimbo zangu zinaipa nguvu. Nililia usiku nikajiuliza, je, ndoto zangu zitawahi kung'aa? Lakini moyoni nasikia sauti inaniambia usikate tamaa. Nitaimba milele kwa sauti ya moyo, machozi yakinitiririka, bado nitasimama, nitaimba milele hata dunia inipinge. Kwa muziki wangu nitayashinda yote.